Saba zinazoonyesha misingi ya imani ya kweli. Kabla tujaingia kutaja moja moja, nirudie kutoa maana hii kwamba msingi wa imani ya kweli katika kuipembua Biblia na kuisoma na kumwomba sana Roho Mtakatifu pamoja na kutafuta data mbalimbali kutoka kwenye masomo mbalimbali ya vyuo vya Biblia, kwa kujengea hoja kwenye Biblia, niligundua kwamba msingi wa imani ya kweli ni mwenendo sahihi, matendo ya haki, kumcha Bwana na utakatifu. Ni mwenendo sahihi, matendo ya haki, kumcha Bwana na utakatifu. Imani yoyote ambayo inaanzishwa duniani, katika taifa lolote, katika kabila lolote, katika lugha yoyote, imani hiyo lazima iende katika mwenendo sahihi. Kama kweli ni imani ya kweli, lazima ienende katika hali ya matendo ya haki. Lazima imani hiyo iwaongoze watu wake kumcha Bwana. Lazima imani hiyo iwaongoze watu katika maisha ya utakatifu. Tofauti na hapo, tutalisimamia andiko alilosema Paulo ya kwamba mtu yeyote akija kwenu akawahubiri injili nyingine yenye msimamo tofauti, hata kama atakuwa ametoka mbinguni, hata kama atakuwa malaika, hata kama atakuwa nani, mtu huyo na alaaniwe.
Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marhaba, habari?
Njema, hongera sana kwa huduma.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Mchungaji Elisha Elisafi Mdeme, ni mwenyeji wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same na kijiji cha Kwainga.
Ya tu tambue tu kuhusiana na huduma yako. Wewe umesema ni askofu wa kanda kwa kanisa hili la Charity of Hope Ministry. Tunatamani kusikia kutoka kwako huduma yako ya uchungaji imeanzia wapi?
Okay. Huduma yangu ya uchungaji ilianza mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Same, chini ya kanisa la International Evangelism Church mwaka 2000. Na kutoka mwaka 2000, mwaka 2003 nikawepo kwenye chuo cha Biblia pale Arusha, kinaitwa International Bible College. Na wakati tuko pale Mungu alionekana, na siku moja mkuu wa chuo kile alituamsha usiku, akasema amkeni wanafunzi mkaombe. Na baada ya kuomba ya kuamka, tumefika pale kwenye nyumba ya ibada, ndipo kijana mmoja mwanafunzi mwenzetu akawa amekamatwa na roho ya mauti. Lakini yule askofu ambaye ni Eliud Isanja akaniita na akaniambia omba kwa ajili ya mtu huyu, roho ya mauti imemkuta. Na baada ya kuomba, yule mwanafunzi wetu Bwana akamrudisha uhai, akainuka. Kwa hiyo baada ya kuinuka tayari Bwana akapata utukufu, na nikaendelea na huduma ya kusoma na baadaye nikamaliza mafunzo yangu.
Kupitia tukio hilo la kufufua mtu, watu ulivyopeleka jambo hili kwa watu walilipokeaje? Kwa sababu kuna watu wengine wanaona kwamba hilo jambo huwa haliwezekani, ni masuala tu ya uongo uongo hivi.
Ni kweli sikutaka kulipeleka kwa watu, kwa sababu aliyefanya ni Yesu, na kama ameamua kujitukuza ana uwezo wa kujitukuza tu hata kwa watu wengine. Kwa hiyo waliokuwepo pale walijua hilo, lakini sikutaka habari hizo ziendelee, kwa sababu tulitumwa kuhubiri Injili. Hii miujiza inapotendeka ni neema ya Mungu na sio sisi. Yesu ndiye anayetenda, na tukijua Yesu ndiye anayetenda tutaendelea kumtangaza Yesu, sio muujiza.
Na labda ni jumla ya watu wangapi ambao umewafufua?
Yeah.
So umewafufua, yani Bwana ametenda kupitia huduma yako wakafufuka.
Yesu Okay. Nirudi nyuma kidogo. Mamangu anaitwa Christina Alimas. Wakati nahubiriwa Injili mwaka 94, Mama yangu alijifungua akamwagika damu sana tukiwa kule vijijini. Nakumbuka ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 8, siku ya Jumatano. Na baada ya kumwagika damu, mama yangu alikata roho. Alipokata roho, wakati nimerudi niliachiwa kitoto cha masaa mawili. Wakati anakata roho alisema, Elisha akija mkabizini huyu mtoto amlee. Kwa hiyo mama yangu nimekuja pale kitandani nikaonyeshwa tayari wamemfunga nguo tu ni marehemu. Na baada ya pale, kwa kuwa nimeshaanza kuhubiriwa injili ya wokovu, basi nikaanza kumlilia Mungu.
Nikukatisha kidogo hapo, ulikuwa bado hujaokoka?
Hapo nilikuwa nimeshahubiriwa injili tayari, nimeshaanza kuamini ule mwongofu mpya. Kwa hiyo baada ya pale ndipo nikaanza kumwomba Mungu. Nikimwambia, wewe Mungu unayehubiriwa na walokole, ambaye leo nimekuamini kwamba unaweza, ukimfufua mama yangu mimi nitajitoa kukutumikia. Kwa hiyo baada ya pale nimeomba toka saa 6 mpaka saa 3 za usiku, nilipoitwa na wamama kwamba njoo, maana mama yako kesho anakwenda kulazwa na bibi huko kwenye nyumba za mabibi, yani makaburini. Nilipokuwa nimekuja kumwaga mama yangu, nimesimama kwenye kichwa chake, nikamwambia Yesu, kwa kuwa umeshindwa, basi sitahubiri injili ya Kipentekoste au ya wokovu tena, kwa sababu wewe niliambiwa kwamba ulimfufua Lazaro. Kwa hiyo kama umeshindwa kumfufua na mama yangu, basi mimi sitahubiri hii injili. Laiti ungemfufua, basi ningehubiri injili hii na ningejitoa maisha yangu kwa kuhubiri injili. Wakati naongea maneno hayo, machozi yananitoka, ndipo mama yangu akanyanyuka akiwa amelala kitandani. Na leo hii mama yangu yuko hai, anaendelea kumtukuza Mungu na anakujaga Dar, na wakati mwingine anarudi Kilimanjaro. Kwa hiyo ndio huo ni muujiza ambao ulifanyika kabla ya ule wa kule chuoni. Kwa kuanzia pale nikawa na imani kwamba sasa Yesu anafufua. Kwa kuanzia pale nilipoamini kwamba Yesu anafufua na wala sio mimi, sikubeba kule kufufuka watu, nilibeba ile injili ya Yesu Kristo kwamba anaweza kufanya mahala popote, wakati wowote, kwa mtu wowote na kwa kila muaminie.
Kwa ndugu pale walipopata taarifa kwamba umemwombea mama na amefufuka, familia walilipokeaje?
Kama tunavyojua kwamba muujiza unapotendeka unaweza ukawa na makusudi ya kimungu, aidha kujitukuza au kuokoa. Iko miujiza mingi ambayo imetendeka imeokoa watu. Hata Lazaro alipofufuka, Wayahudi si kana kwamba waliamini sana, ila wanajua kabisa Lazaro alikuwa amekufa na sasa amefufuka. Kwa hiyo ndugu walipokea ukweli. Familia yetu wengi tumeokoka baada ya kumwona Mungu amefanya mambo hayo.
Barikiwe sana na Mungu akubariki kwa utumishi. Lakini tusikie pia kuhusiana na huduma sasa ya hapa toka umeanza kutumika kwa hapa Dar es Salaam na kanda ya Pwani.
Kwa hapa Dar es Salaam tumeanza huduma hii kwa miaka mingi kidogo, na rasmi tulianza 2006 ambako ndiko nilikoanza huduma kukutana na askofu wetu mkuu. Huduma hii tukaanza kutembea vijijini, tukaenda Mwanza, Singida, tukaenda Iringa, Kilimanjaro, Tanga, Morogoro, Pwani. Na katika huduma hii tumeona mambo makubwa Yesu amefanya. Ametusaidia tukafungua makanisa mengi, na moja tukakabidhi kwa kanisa la TAG hapa Salasala liko kule Matosa ambako anachunga mchungaji Deusi, na mengine tumefungua Iringa tukakabidhi kule. Na katika huduma hii nakumbuka mkutano mmoja tulikuwa tunahubiri Mwanza, sehemu moja wanaita Buhongwa Nyanyembe. Mungu aliweza kutenda muujiza wa mtu aliyekuwa ni mlemavu wa mguu, mama aliyekuwa kilema wa mguu, kutembea siku ya tatu ya mkutano. Kwa hiyo tumemwona Mungu akifanya mambo makubwa sana. Na kwa Tanzania kwa kweli niseme kwa huduma hii ya The Charity of Hope Ministry chini ya askofu wetu mkuu Juliana Sweke, tumemwona Mungu akiponya watu, tumemwona Mungu akibariki watu, na kweli mpaka hapa tulipofikia ni watu wengi ambao wameponywa na watu wengi wamebarikiwa. Kwa hiyo tumemwona Mungu sana katika huduma hii.